Makosa le. Yes, MK14 Terminator, nguvu ya mamba kumai. Watu waamini wanachokiona hapa. Hajawahi kuwa rafiki wa nyavu zaidi ya kuwa adui wa nyavu. Kufunga kama kula kwake. Goalkeeper Rula Mulenga anabaki kuumia tu wakati tayari ameshatikiswa. Mlinzi yule alirejesha mpira ule nyuma, goalkeeper control nyumba, chumba na sebule, akauza nyumba, akauza korosho. MK14 akaiweka wakati mlinzi yule akijaribu kucheza, akausindikiza ndani. Wali anajaribu ile kona kwa Power Dynamos. 23 na minwa ndani kule cheza. Oh, yes! 1-1. Jimmy Zingai, kiungo huyu mshambuliaji kutoka Zimbabwe, anawakatia Simba mayenu, anaunyamazisha uwanja ambao umefurika mashabiki 60,000, full house. Sergi Pascal Sultan Beno David Kakolanya ameona hewa tu, ukisikia kudaka panzi ndo hii. Mpira umepita pale pale kwa Beno David Kakolanya, kona maridadi sana, sukari, kichwa kama mshale kikipigwa na nyota le Jimmy Zingai, huu raia wa Zimbabwe, kwa Msamri Asin Shomari Kapombe, bado Zimbwe Simba amekalia kooni hapa. Deo Kanda, Kanda anaweka ndani MK14 Bull Striker, nguvu ya mamba kumai, adui wa magolikipa, hana huruma kaka, hata ukimtazama namna gani anakuua tu. Hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, maarufu kwa Mkapa, tunafunga hivi. Judo Bolondio, tazama hii, aliondosha mlinzi yule Zimbwe Junior, akagawa pasi kama mlenda. Deo Kanda akaweka ndani, wote heda. Goalkeeper unataka kufanya nini? Roho yako ni muhimu hapo. Miraji analazimisha ndani, kona, faida kwa Simba. Unawekwa ndani kule, cheza goalkeeper anaikosa, wekwa ndani. Oh yes! Anashangilia kwa nguvu sana Gerson Fra Vieira akimsindikiza MK14 Terminator, anaenda kuchungulia na kupiga picha kwenye kamera za Azam TV, akwambia nakuona mwanangu Dole, unaiona hiyo striker mwenye nguvu mithili ya mamba ndani ya maji. MK14, fantastic, sensational touching, ana presi tu ndani ya kimia. Mlinzi yule anataka kuvunja nyonga ndani ya nyavu kule.